Tuendelee kuishi wote. Sorry.
Na kama kawaida tunaendelea na tamthilia yetu ya Dunia. Kama wewe ni mfuatiliaji na ni mdau mkubwa sana wa Dunia, hakikisha una like video hii na unatuachia maoni yako hapo chini ya comment. Pia nitoa angalizo kidogo. Hii tunafanya review ya episode ya 125 ya Dunia. Tunafanya review na kupromote. Sasa kama unataka kuicheki ikiwa original movie ama full movie, hakikisha unaicheki kwenye channel ya Hasma Films hapa YouTube. Utaipata ikiwa original movie na ikiwa mfumo wa full movie. Hapa tunafanya review na kupromote, ila ndo ukitaka kuiangalia ikiwa original basi hakikisha unaicheki kwenye channel ya Hasma Films. Sasa tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo yametokea. Mambo mengi ambayo yametokea na mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye Dunia. Maana tamthilia Dunia ni moja ya tamthilia ambayo imekuwa na mafundisho ya vitu vingi sana na imekuwa na miendelezo ya vitu vingi sana. Mpaka sasa ipo episodi ya 125 ya Dunia. Sasa kati ya vitu ambavyo tumekuja kuvishuhudia ni Manyanya pamoja na Violet. Kama unakumbuka hapo nyuma hapo, Manyanya pamoja na Violet walipitia kipindi kigumu sana, yani kiasi kwamba ndoa yao ilikuwa sio ndoa ambayo ilikuwa na amani, ila walikuwa wanaishi tu hivyo hivyo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa hii movie ya Dunia hii, utakuwa unaelewa ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Violet pamoja na Manyanya. Utakuwa unaelewa kabisa kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Violet pamoja na Manyanya, kwa maana ilikuwa vinaendelea vitu ambavyo ni vya kushangaza sana na ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kuumiza sana. Sasa moja ya vitu ambavyo vimekuja kumuumiza Violet ama ambavyo vinampa wasiwasi Violet kwa kiasi kikubwa sana ni kwa matukio yote ambayo amefanya mpaka inafikia hatua anatembea na wanaume wengine, anapata mimba, anatoa, lakini mwisho wa siku kwa upande wa Manyanya anaamua kuyasamea hayo yote. Yani anaamua kuendelea kuishi na Violet kama walivyokuwa wanaishi hapo awali. Bwana, of course hichi ni kitu ambacho kimekuja kumpa wasiwasi sana. Ni kimekuja kumpa wasiwasi Violet kwa sababu alikuwa ategemei kwamba Manyanya angemsamehe tena, wangeendelea kuishi kama walivyokuwa hapo zamani. Sasa hichi ni kitu ambacho kinamfanya Violet aone kama Manyanya hampendi tena kama alivyokuwa anampenda hapo awali, kwa maana anaamini kwamba yeye fikra zake zinaamini kwamba Manyanya atakuwa anamdanganya, kwa maana kwa matukio ambayo ameyafanya ama kwa matendo ambayo ameyafanya, anaamini zaidi kabisa kwamba hapa Manyanya atakuwa anamdanganya. Bwana, ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka Violet haamini kwamba Manyanya anamdanganya? Bwana, kati ya vitu ambavyo inatakiwa kuvielewa, vitu ambavyo inatakiwa vijue kwamba mwanamke pamoja na mwanaume wakiwa kwenye ndoa, yani kati ya vitu ambavyo inatakiwa viweke makini kwamba ni uchepukaji wa mwanaume wa mwanamke. Yani bora mwanaume akachepuka, lakini sio mwanamke na wewe uchepuke kwa lengo la kutaka kulipa kisasi. Bwana we, ndoa yako itakuwa iko hatarini na muda wowote utakuwa upo kwenye mstari mwekundu. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwamba kilikuwa kinaelekea kumkuta Violet, lakini Manyanya ni mtu ambaye ni mwelewa sana, aliweza kuyasolve yoyote na ndoa yao ikaendelea, ikaweza kuendelea kama ilivyokuwa hapo awali, japokuwa kuna matatizo ama tofauti za hapa na pale ambazo zilikuwa zikiendelea kutokea, lakini yote kwa yote ilikuwa ni mojawapo ya changamoto ambazo zinapatikana katika ndoa, ndio zilikuwa zinafanya yote yaweze kutokea, ambayo yote yalikuwa yanatokea. Sasa Ni kitu ambacho tunaona kwamba Manyanya ameamua kuvisamehe vyote, yani kwa sasa hivi anaendelea kuishi na Violet kama ilivyokuwa hapo awali. Bwana, hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi mkubwa sana Violet, akiwa anaamini kwamba kama Manyanya ameweza kumsamehe hivi, basi hata upendo wake utakuwa umeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana sio kwa matukio ambayo amemfanyia bana, sio kwa matukio ambayo amemfanyia. Ni angekuwa mwanaume mwingine asingetumia akili timamu ya kukaa chini kutafakari, kufikiria nini ambacho kinaendelea. Basi ndo wale ambao walikuwa wanajikuta kuwa wanatumia ama wanachukua maamuzi magumu ambayo mwisho wa siku yanakuja kumkosti yeye, yanakuja kukosti maisha yake. Sasa Manyanya, of course mimi nampa big up sana kwa hichi ambacho amekifanya kwa Violet, kwa maana ameonekana kuleta utofauti mkubwa sana, sio kama wanaume wengine ambao wanachukua maamuzi magumu, maamuzi mabaya ambayo mwisho wa siku yanakuja kuyaweka maisha yake hatarini. Hili ni funzo kubwa sana kwa upande wa Manyanya, kwa upande wa wafuatiliaji ambao wanaifuatilia hii movie. Hii ni mojawapo ya funzo kubwa sana ambalo linatokea kwenye ndoa za jamii nyingi sana ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Yaani haya ni mafunzo ambayo yanatolewa ikiwa na ukweli ndani yake, lakini yanaletwa kwa mfumo wa movie ili nyinyi kama wafuatiliaji mpate kuelewa ni kwamba nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinatokea ambacho kinakumba ndoa nyingi sana za Kiafrika. Na hichi ni kitu ambacho inatakiwa ukiweka akilini na ukinoti kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinatokea, vimeshakuwa vitu vya kawaida sana. Sasa kwa tukiachana na Manyanya pamoja na Violet, sasa upande wa pili ni nyumbani kwao na Cindy. Sasa kama unavyojua kwamba Cindy baada ya kupitia msukosuko kwenye ndoa zake, yani amejikuta kuwa ni mwanamke ambaye anakuja kuwachukia wanaume kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana anaona kama anaendelea kuumizwa tu maishani mwake. Sasa anaamua kuishi kivyake, yani yeye anavyotaka yeye, kwa maana anaona kwamba kuendelea na mapenzi alianza na Mudi, alianza na Amani, lakini mwisho wa siku anakuja kuambulia mateso. Sasa amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye. Sasa amekuja kuambiwa na mama yake kuwa mama yake anataka asafiri. Sasa anakuja kukabidhiwa nyumba ambayo yeye atakuwa kama mmiliki wake kipindi hicho ambacho mama yake anakuwa hayupo. Lakini sharti la mama yake alimwambia kwamba ahakikishe kuwa hatoki, yani asitoke hapo. Hata kama kuna vitu ambavyo amekuja kuviacha kule ambako amepanga kama godoro, vitanda, basi aviache tu, ila aweke ulinzi mkubwa sana kwenye hiyo nyumba ambayo anakabidhiwa na mama yake. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunaona kwa upande wa Cindy, yeye aliona kabisa kwamba, na akamjaribu kumwambia mama yake kwamba kule kuna vitu vyake vya thamani na kodi ipo zaidi ya miezi 8. Kwa hiyo anakuja kuambiwa kwamba hivyo vitu havina thamani kama vitu ambavyo vipo ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Basi tunaona kwamba Cindy anakabidhiwa ile nyumba na mama yake, yeye hawe kama mlinzi ambaye atakuwa anailinda ile nyumba ambayo kipindi ambacho mama yake atakuwa hayupo. Na of course hichi ni kitu ambacho kimekuwa cha faida sana kwa upande wa Cindy, kwa maana amepewa nyumba ambayo ina thamani kubwa sana ya gharama ambayo yeye atakuwa kama mkaaji ambacho kipindi ambacho mama yake atakuwa hayupo. Na yangu ilikuwa ni hayo tu, hakikisha unatusupport, hakikisha una subscribe hapo chini ya video, hakikisha unaonyesha upendo wako, share na wana, share na video ili mpate kuelewa nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaendelea kulindima kwenye tamthilia ya Dunia. Ingekuwa vyema sana tungeona comment yako hapo chini, ukiwa na komenti nini ambacho kiongezwe ama nini ambacho kinaendelea kama wewe mfuatiliaji. Ingekuwa unyama sana, ingekuwa unyama sana, ingekuwa goda goda, Ili tuweze kufahamu nini wakina nani ambao tuko nao pamoja. Asanteni sana, thank you for watching. Tukutane kwenye next video.